Mheshimiwa Makamu wa Rais, ghafla ujana ulionipaisha na kunipeleka juu ukanigeuza kichwa chini miguu juu. Nuru na nyota yangu ikafifia. Ray C akawa haonekani kiasi watu wakafikia kusema nimekufa. Uwezo wangu wa kufanya muziki ulitoweka. Nilianza kuuza vitu vyangu kimoja baada ya kingine, nikianza na vidogo vidogo. Mwisho nikauza gari zangu, nyumba nayo ikaenda, maduka nayo nikayafilisi, nikayafunga. Nikaanza kuwa mtu wa kujificha huku nikiendelea kudhoofika. Ilifika wakati nililazimika kutembea nimevaa nguo za Kiislamu za kininja ili watu wasinijue mimi ni nani. Nilikuwa nimenasa kwenye mdomo wa mamba, madawa ya kulevya yalikuwa yananimaliza. Nilipokuja kushtuka nilikuwa tayari nimenasa. Maisha yangu yakawa si starehe tena, bali mateso na aibu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nilipokuwa katika uteja nilikwenda mbali zaidi ya kuuza vitu vyangu vya thamani. Roho inaniuma sana ninapokumbuka nilipomshikia kisu mama yangu mzazi kumlazimisha anipe hela nikanunue madawa. Roho inaniuma sana ninapokumbuka nilipomnyonga mkono mama yangu kumpokonya simu niende kuuza nipate madawa. Namshukuru mama, alitambua sikuwa mimi. Hakunikatia tamaa, aliendelea kunihangaikia na kufanya maombi sana. Samahani sana kwa mateso niliyokupa na asante sana mama yangu. Mungu azidi kubariki. Mheshimiwa, nakumbuka nilipofukuzwa kama mbwa kwa muuza dawa kwa sababu nilikuwa sina hela ya kununua madawa. Naumia sana ninapokumbuka siku nilizokuwa nalala kwenye boksi kwa muuza madawa. Siwezi kurudi nyumbani nikiwa nina rosto kwa sababu ya kukosa madawa, kwa sababu ya kukosa hela. Nikalazimika kulala kwenye boksi nje ya muuza madawa kusubiri labda itatokea kampani ninunulie dawa nitoe rosto. Yalikuwa ni mateso ya ajabu ambayo hayana mfano. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mateso na dharau nilizopata hazikuwa zangu peke yangu. Familia yangu pia ilikuwa katika dimbwi la mateso. Familia yangu iliumwa, mama yangu alilia sana na kuhangaika. Mwanangu, nini hiki? Umerogwa au nini mwanangu? Ee Mungu nisaidie. Kilikuwa ndio kilio cha mama kila wakati. Mtu alikuwa akitegemewa na familia. Nilikuwa natoweka taratibu. Sasa nikawa mzigo kubwa kwa familia. Nilikuwa naumia sana. Nilikuwa naumia sana na nataka kuacha, lakini nimenasa kwenye makali ya mamba na sina ujanja. Mama alihangaika sana na ndugu zangu pia walikosa raha. Mama alikuwa ni mtu wa kwenda kwenye maombi kila siku kutoka saa 10 anatembea kwa miguu, kwa sababu tayari alikuwa hata gari ameuza kuweza kunisaidia niweze kupona. Alikuwa ana fedha na biashara zake, lakini uchumi wake uliporomoka na kutoweka kwa sababu yangu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hatimaye Mungu alimuinua Mheshimiwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete ambaye namuita babangu na kunisaidia kunipa matibabu, kwa sababu nilikuwa na dhamira ya kuacha. Kwangu ilikuwa ni jambo rahisi kuachana madawa kwa sababu tayari nilikuwa nimeshachoka na utumwa. Nitumie fursa hii kwa mara nyingine kumshukuru Mungu kwa kunipa fursa nyingine ya kuwa rais. Lakini sio tu kuwa rais au Rehema Chalamila yule yule wa zamani, bali kuwa rais mwenye akili na mitizamo mipya kabisa ya maisha na ambayo Watanzania na taifa litanufaika kuwa naye. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa namna ya kipekee, kwa mara nyingine namshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete kwa kunisaidia. Mungu azidi kumbariki. Ninamwahidi leo kwa kunisaidia mimi wengi watapona. Na najua hiyo ndio ilikuwa dhamira yake. Niwe mfano ili wengi waokoke na janga hili. Na ninaamini Mungu alikuwa na mpango na mimi, lazima nimtumikie kwa njia hii. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kilichoniingiza kwenye matumizi ya madawa ya kulevya ilikuwa ni marafiki wabaya na mahusiano mabaya ya kimapenzi, ambapo kupitia mtu niliyempenda na kumwamini sana katika mazingira ambayo hayakuwa wazi, nilijikuta nimesha nasa kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Nilipokuwa katika tatizo hilo, nilijifunza mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza ni kuwa sio wote wanaotumia dawa za kulevya wameingia huko kwa kujielewa. Pili, kuna unyanyapaa mkubwa wanaofanyiwa waathirika wa dawa za kulevya kutoka kwa jamii na vyombo vya dola, na kwa asilimia kubwa unyanyapaa huo unatokana na uelewa mdogo wa jamii na vyombo vya dola juu ya hali halisi ya tatizo. Tatu, nilijifunza kwa kuwa watu kuendelea kutumia dawa hizi na tabia nyingi hatarishi wanazokuwa nazo hakutokani na wao kupenda, bali mateso makali ambayo mtu anayapata anapokosa dawa hizo. Roho inaniuma sana ninapowaona waathirika wa dawa kwenye maskani zao au popote. Najua mateso mazito walionayo tofauti na jamii inavyofikiria. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kutokana na Mungu kunisaidia kwa kumtumia Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete na jinsi mimi mwenyewe ninavyoguswa na tatizo hili, shukrani yangu kubwa kwa Mwenyezi Mungu na Mheshimiwa Rais Kikwete ni kufanya juhudi kuelimisha jamii juu ya athari za madawa ya kulevya na pia kuwasaidia waliokwisha ingia watoke na ambao hawajaingia wasithubutu. Kwa kufanikisha hilo, nimeamua kuanzisha asasi inayoitwa Ray C Foundation. Asasi hii ina lengo la kufanya uelimishaji mkubwa kwa jamii kupitia makundi yake mbalimbali pamoja na kusaidia walioathirika warudi kuwa watu wa kawaida. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa kupitia Ray C Foundation tayari tumeanza kampeni za shule kwa shule tukitembelea baadhi ya shule za sekondari za jijini Dar es Salaam, na tuna lengo la kuzitembelea shule zote za sekondari katika mikoa yote ya Tanzania, hasa ile iliyoathirika zaidi na dawa za kulevya. Vile vile tumeanza kutembelea vijana watumiaji wa dawa za kulevya kwenye maskani zao na kuwaelimisha waache, na katika miezi miwili tu ya kampeni hiyo vijana 25 wameamua kuacha na sasa wanapata matibabu ya methadone. Aidha, tunakusudia kufanya uelimishaji kwa makundi mbalimbali ya kijamii na kwa kutumia njia mbalimbali. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa miezi 10 sasa nimekuwa nikiongea na vyombo mbalimbali vya habari juu ya uwezekano wa kuacha dawa za kulevya kwa wale watumiaji na wasio watumiaji kujiweka mbali na madawa hayo. Imechangia ongezeko la watu wanaotaka kuacha na kupata matibabu. Utekelezaji wa malengo kwa kupitia Ray C Foundation umepokelewa kwa shauku kubwa na Watanzania wengi, lakini nakumbana na changamoto za uwezeshaji. Mheshimiwa Makamu wa Rais, natumia fursa hii kuomba wewe binafsi, serikali, watu binafsi na taasisi mbalimbali kuiunga mkono Ray C Foundation ili iweze kutekeleza mikakati na malengo tuliyonayo. Taifa linaangamia, hali ni mbaya sana mitaani. Lakini kwa namna ya kipekee pia natumia fursa hii kuiomba serikali kufanya uwezekaji mkubwa katika huduma ya matibabu kwa waathirika wa dawa za kulevya kwa kufungua huduma hiyo katika kila hospitali ya wilaya na rufaa nchini, kwa sababu idadi ya watu wanaopata ufahamu na kuamua kuacha inakuwa kwa kasi kubwa kutokana na kampeni tunazoendelea nazo. Tanzania bila madawa kulevya, pamoja inawezekana. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante, mpigeni makofi. Kabla.
Na wewe milele, nataka tuwe na watoto baby, nataka tuishi wote pamoja. Kidogo tu, asanteni jamani.